Kuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako. Naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi.
Mbona unatapika? You okay?
Itakuwa sawa babe.
Hawezi kuwa sawa hivyo. Shika, kunywa haya maji alafu twende hospitali.
Sio hospitali kufanya nini wakati msiumu?
Haumwi vipi na unatapika? Eh?
Mimi siumwi, nimekwambia nilikuwa natema mate.
Alafu mbona tunabishana kwenye jambo dogo kama hili? Eh? Maliza hayo maji twende hospitali.
Sio hospitali niende nikafanya nini babe wakati siumwi?
Haumwi na unatapika? Au una mimba?
Sasa babe ndo nini hivyo? Kama umekasirika naomba unisamehe basi.
Hivi una akili kweli wewe? Kwa unafanya vitu bila kufikiria?
Kwani tatizo liko wapi? Kwani unipendi?
Hebu achana na mambo ya kupendana bana. Kupendana nini sasa? Yaani unabebaje mimba bila ridhaa yangu? Eh? Unajiamulia tu unabeba mwenyewe unavyoamua wewe. Ulivyobeba hiyo mimba haukujua kama mimi ni mume wa mtu?
Unasemaje wewe? Ina maana bado unamfikiria huyo mpuuzi wako? Mimba yangu haina maana kabisa kwako, si ndio?
Unaongea nini wewe? Unajisikia unavyoongea? Hivi una akili kweli? Eh? Mimi ni mumeo? Yaani unakaa unajiamulia tu unajibebea mimba kama begi. Umekaa ukawaza athari za hiyo mimba ni nini?
Kwani mimba iliingia yenyewe? Nakuuliza wewe, mimba iliingia yenyewe?
Ulivyokuwa unasema nakuja nakuja tena unaiongezea na Kiingereza. Baby na come. Huku unaifinyia kwa ndani, ulikuwa unategemea nini? Kwamba litaingia begi humu? Sasa utajua wewe hii ni mimba au begi.
Leo unajibebea mimba tu bila mpangilio. Yaani wanawake wengine sijui wakoje. Sasa mimi nitafanyaje? Mimba tena. Yaani ukiwa unafanya vitu huwa unafikiria, kwa sababu hiyo mimba itakuja kuleta matatizo makubwa. Alafu pia haya hayakuwa makubaliano yetu kufanya hivi.
Lakini mimi nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Alafu nataka kujenga familia na wewe.
Cheki sasa. Mambo gani tena hayo unaongea? Unataka tena uanze kunikwaza. Lakini mama, si unajua mimi na mke lakini? Wewe si unajua mimi na mke.
Sasa kama una mke unafanya nini hapa? Si ungeenda kwa mke wako?
Kwa hiyo unajisaulisha, si ndio? Eh? Unajisaulisha eti?
Unajua Shem, siku zote dawa ya kiburi ni jeuri. Mambo yote mdogo wangu anayokufanyia ni kwa sababu anaona uchukue action yoyote ile. Wewe fanya vile nilivyokuambia siku ile. Wewe njoo kwangu, kaa siku kadhaa, asipokuona akili yake inaweza ikamrudi sawa.
Sasa Shem, wazo lako sio baya. Ni wazo zuri sana, lakini swala la kuja kukaa kwako hapo kidogo ndo naona kuna tatizo. Sijui hata kama itakuwa sawa.
Usihofie chochote Shem. Wewe ni shemeji yangu. Nitakupa chumba chako utakaa mwenyewe. Alafu wala hata usiwe na uoga wowote. Maana mimi niko single. Wewe utakuwa na chumba chako, utakaa siku kadhaa, utarudi kwako. Unafanya hivi kwa sababu ya kutibu ndoa yako. Sawa Shem? Hebu jitahidi ufanye hivyo kuinusuru ndoa yako. Acha mimi niwe tiba ya kutibu ndoa yako. Sawa shemeji yangu? Maana sipendi kabisa ninavyokuona unalalamika lalamika na kulialia kila siku.
Kwa hiyo huko ndo kutibu ndoa yangu eti? Sasa hapo unatibu au unaipasua pasua? Eh? Afu kitu ambacho mimi nashangaa, yani hauwazi kabisa kama Maua ni mdogo wako wa damu. Hujaliwaza. Yaani unaamua tu unafanya vitu ambavyo unajiamulia wewe mwenyewe. Swala la mimba sio swala la kuamua mwenyewe, ni swala la sisi wote kuamua, na haya hayakuwa makubaliano. Matatizo haya unayatafuta sasa.
Nikwambie kitu baba watoto. Hebu usifokee mama mjamzito. Alafu ni vibaya. Ngoja nikakuandalie chakula. Nakupenda mwanaume wa maisha yangu.
Haki ya Mungu. Sasa hii ni mbaya hii. Yaani hapa ni sawa nimepaka mafuta ndo nikaenda kuoga. Sijui itakuwaje.
Yaani hapa ndo nitakapoona gari linawashwa na upupu. Very very bad. Sijui nafanyaje. Wewe mimba. Aje.
Mama, unajua nini Pink? Yaani sikuwahi kuwaza kwamba itatokea siku moja kwenye maisha yangu naweza ukanikubalia mimi kuingia ndani kwako kama hivi. Nimejaribu mara nyingi sana, lakini mwisho wa siku nilikuwa naishia nje. Ni matamanio yangu ya muda mrefu sana kwamba siku moja mimi nikae nyumbani kwako kama hivi tukiwa mimi na wewe. Haswa kwa muda maalum kama huu. Kitu kikubwa sana kwangu. I appreciate you. Hii inamaanisha kwamba tayari kuna kitu kimejengeka baina yetu. Yaani kwa mwanamke mpaka ukubali mwanaume akaingia ndani kwake kama hivi, ina maana tayari kuna kitu kimejijenga ndani ya moyo wake. Tayari mimi nina nafasi ndani ya moyo wako. Na nafarijika sana. For real. Hii inamaanisha kwamba tayari nina hisa kadhaa ndani ya moyo wako. Mapenzi. Kitu kikubwa sana kwangu Pink.
Papi,
Yes, ma'am.
ni kweli uliyozungumza na nimefanya hayo yote kwa sababu nakupenda, na hakuna mwanaume ambaye alishawahi kuingia katika chumba changu.
Wow.
Wewe hapo ndo mwanaume wa kwanza. Pia kuna kitu nataka nikuaminishe.
Kitu gani hicho? Surprise me.
Unatamani kujua ni nini?
Yeah, niambie.
Nataka tuende chumbani tukaangalie movie.
Wow. Listen, babe.
Twende tukaangalie movie.
Listen, listen. Thank you, thank you. But listen. It's okay. Thank you, but unajua nini mama? Huko tutafikia, but not now. Sababu mimi na imani tuna mambo mengi sana ya kufanya mimi na wewe kwa sasa. Mimi naomba tuyajenge mapenzi yetu kwanza. Huko tutafika tu one day. Unaelewa mama? Ni safari ndefu sana. Yaani mpaka ifikie hatua ya seksi inabidi tujijenge kwanza sisi wenyewe. Tuwe na uaminifu mkubwa sana. Kiasi kwamba mpaka ifikie hatua hiyo tutakuwa hatuna doubts baina yetu. Hatutakuwa na mashaka mashaka tena. Kwa sababu mimi naamini hichi kitu kipo real. Tutapiga step by step. Alafu nao naomba iwe hivi mama.
Una bahati wewe.
Tena.
Na hicho ndio kilichokuwa kizuizi chako. Ungekubali. Kwacha.
Kwa
Nilikuwa nakupima. Ndio.
Kwa nimefaulu.
Umeshinda mtihani wangu kwa kweli.
Wow.
Hongera sana.
Thank you baby.
Mwenyewe umependeza.
Sure.
Yes.
Yeah, unajua nilipokuahidi kwamba nitabadilika nilimaanisha. Nilimaanisha kwa sababu mimi sikutaka kupotezea muda wako. Sikutaka kuchezea. That's why I'm doing all this. Because I love you. Unajua my life without your love is like a pen without ink. It can't function. And without you, I can't do anything, mama. Because I'm so in love with you. Wewe ni kitu changu cha thamani cha pekee kwa sasa. Na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Yaani ndo reason ya mimi kuishi au kufa muda wote kwa sasa. I can do anything for us.
Haya, nikuache ukapumzike. Nisikuchoshe sana. Tukaendelea kukaa hapa. Tukapata ushawishi wa kuvunja ahadi.
Yeah, but unaweza tukaenda kuangalia ile movie.
Wewe, naijua hiyo.
I love you.
I love you too, papi.
Kwa hiyo acha mimi niondoke nikakuote.
Na mimi nasubiri uje uniambie umeniota nini.
Ya, haina noma. Bye.
Okay.
Kitu nilikuwa nasahau.
Gani tena?
Nakumbuka kuna siri that day uliniambia kwamba utaniambia. What is it?
Papi.
Yes, baby.
Sitamani amani iliyopo ipotee.
Sure.
Na napenda huo upendo uliopo na amani iliyopo iendelee. Ila iko siku nitakwambia mpenzi.
Au sio? Okay.
Au niamini?
Nah, I trust you.
Kwambia siku nyingine.
I am. Acha mimi niende.
Yeah.
Uwe na usiku mwema malkia wangu.
Kwako pia baba.
Bye.
Halo mume wangu. Samahani, nilikuwa bafuni, nilikuwa nasikia kiita. Ndio nimetoka. Umekula? Hongera. Mume wangu, nilikuwa ninaomba lile swala tuliongelee kesho. Ndio, nilikuwa natamani kesho ndo tukutane tuliongelee tukiwa pamoja. Ndio, nimekumisi. Haya, sawa baba. Nakupenda. Haya.
Kwanza tuachane na yote. Nilichokuitia hapa nikutana na mume wangu.
Wewe. Lini na wapi?
Kwenye pilika pilika zangu tu huko. So unajua sasa hivi mdogo wako nifanya biashara. Nauza mboga.
Maua. Mboga gani hizi zinazojua mimi?
Mboga hizo hizo. Kwani ni ajabu?
Ehe.
Tumeongea na inavyoonekana ameridhika, maana amenisamehe. Ameniambia anahitaji kurudi nyumbani.
Haya, akasema anarudi lini?
Kwa lini hapo ndo sijajua, ila amenihakikishia kwamba atarudi nyumbani na ameniambia niachane na hii biashara ya kuuza mboga, atakuwa ananitumia hela matumizi.
Hongera mama, hiyo nayo ni hatua.
Sema dada, unajua nini? Yaani mimi mwenzio na stress sana. Yaani na mawazo, sijui hata nafanya nini.
Mawazo tena ya nini Maua? Mume wako amesema anarudi nyumbani au hutaki arudi?
Wala hata sio hivyo. Mimi mwenzio najihisi na mimba.
Maua. Una hatari wewe mtoto, mimba ya nani? Wakati mume wako hayupo nyumbani. Au ni ya papi? Au ya yule nani? Yule Mr. Romantic wako?
Yaani hao wote hata hawahusiki.
Kwa hiyo kuna mwingine na simjui.
Kuna kaka mmoja hivi nilikutana naye. Kipindi kile nampambania papi apate kodi. Nililazimika kuingia kwenye mahusiano na yeye. Ili mradi tu papi aweze kukaa pale bure. Sasa ndo nahisi kabisa ni mimba yake, japokuwa sijapima. Ila huyo jamaa anaitwa Landlord.
Yaani kumbe unahisi na sio kwamba una mimba. Kama unauma kitu kingine.
Dada, hamna hata kitu kingine. Hii ni mimba, mimi ni mtu mzima. Na kama kweli ni mimba, sipo tayari kukaa nayo. Dada, nitaitoa.
Maua, mwache ujinga. Umesemaje? Unajua athari za kutoa mimba wewe?
Dada, mimi sitaki kujua athari. Mimi mume wangu akirudi na itakuwaje?
Hebu acha ujinga Maua. Wewe unajua athari za kutoa mimba wewe? Ngoja kwanza. Maua, unajua athari za kutoa mimba? Namusikia mdogo wangu. Usitoe mimba. Kwanza mimba ni baraka. Na unataka kufa wewe? Unajua athari za kutoa mimba? Aya, uende huko kapungukiwa damu. Nani anakuja kukutolea damu? Kwanza mimi na wewe magrupu hata yaendani. Nianze kuhangaika na pita kutafuta watu ambao wanatoa damu, wanachangia damu. Umeenda kutoa mimba ukabaki na uchafu, upate kansa. Na hela za kupeleka India mimi. Hujapata kansa. Utoke kizazi. Unataka mume wako arudi nyumbani, utamwambia nini akitaka mtoto? Kwanza habari za athari za mimba tuachane nazo. Miiko ya nyumbani umeisahau? Miiko ya nyumbani ulikotokea umesahau? Ukitoa mimba unapata nini? Umewasahau wale watoto waliofariki Maua? Kwanza huyo nani umesema nani? Landlord. Umekutana naye lini? Mara ya mwisho.
Dada, mimi hamna ambacho nakumbuka. Alafu na kitu kingine, mimi ndo nitakuwa kwanza kutoa mimba. Yaani kwamba ndo nitakuwa jambo geni hilo. Alafu na kitu kingine, yaani kama ni mimba kweli dada, mimi siwezi. Nampaje mume wangu mimba ambayo sio kwake?
Maua, nyamaza bwana. Tupo kwenye mikoa ya watu mama. Sina uwezo wa kusafirisha. Hiyo mimba usitoe kipenzi. Alafu pia mimi nilichotaka kukushauri mpaka kuuliza habari za huyo landlord. Mume wako si amesema anarudi. Wewe akikaa siku ya kwanza, ya pili, ikifika wiki na nusu hivi, mwambie una mimba. Kwa nini utoe? Mbambikizie bwana mume wako.
Dada,
Maua, ngoja kwanza. Huwezi jua, huyu anaweza kawa ndo mtoto wako wa pekee Mungu aliyeamua kukupa. Haya, ukamtoa.
Hivyo dada, upo serious kweli? Mume wangu, yaani nichukue mimba ya mwanaume mwingine nimpe mume wangu. Dada, mimi sipo tayari kubeba hiyo dhambi.
Sasa hapo dhambi ni ipi? Kutoa mimba au kumpa mume wako mtoto ambaye sio wa kwake? Kwani wewe ndio utakuwa kwanza kumbambikizia mwanaume mimba? Maua, umekataa ushauri, ila jua huyu anaweza akawa ndo mtoto wako wa pekee Mungu aliyeamua kukupa. Kama umekataa ushauri wangu, mimi namalizia kinywaji naondoka. Kwanza hata sina mudi tena ya kunywa. Mimi naondoka.
Sababu ni nini sasa?
Yaani watu wanatafuta watoto na kutafuta kila kitu. Unajua watu wanateseka Maua. Tunatoa mimba. Tutaonana. Kwa hiyo
Kosa ndo unaondokaje?
nitakupigia. Usitoe mimba.
Sipo tayari kukaa na hii mimba.
Maua, maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani ya chuki.
Muda mrefu sana mpenzi wangu. Si unajua tena shughuli zangu hizi za kutembea tembea hapa na pale, biashara, sijatulia, ila nimeenjoy sana leo kuwa na wewe. Mbona kama uko sawa au hujaenjoy?
Hamna, nipo sawa.
Kweli? Umeenjoy?
Ndio.
Umeenjoy zaidi mimi.
Hujanishinda mume wangu.
Okay. Niambie bibi wangu.
Unajua nitakachokwambia?
Sijui, ndio niambie.
Unaona sasa, ahadi zako nyingi lakini hutimizi mpaka unasahau.
Kitu gani baby?
Mimi nasubiri kila siku tuishi pamoja, tuishi pamoja. Mimi nimechoka.
Baby, natamani sana hicho unachokisema, lakini kuna vitu bado havijakaa sawa. Si unajua zile nyumba ninazosimamia mimi ni za urithi, niliachiwa, lakini bado zina migogoro ya familia. Naomba tu niweke hii migogoro vizuri, ikishakamilika hili litakuwa sawa, tutakuwa pamoja baby.
Mimi hata sioni hapo cha kufanya mambo yawe magumu. Yaani hapo hamna ugumu wowote, ugumu unautia wewe tu. Ndio, sasa inahusiana nini na wewe kuanzisha familia yako? Umri ndo sasa. Wewe kila siku subiri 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 subiri. Afu subiri huku unaniambia unanimisi.
Baby, unaweza ukaona halina ugumu, lakini lina ugumu. Unajisikiaje kuingia kwenye ndoa na mume wako ambayo ana mali ina migogoro? Itakuwa sio jambo zuri, halitakupa furaha. Naomba niweke hili sawa ili tuwe pamoja, tuishi kwa amani baby. Na hakuna mwanamume ambaye hapendi kuwa na mke. Mke ni ua, mke ni pambo la nyumba. Hakuna mtu anapenda kuishi mwenyewe tu kama dume la nyani. Hata nyani pia naye ana mpenzi.
Ni kweli mume wangu, mke ni ua, lakini ua lenyewe linahitaji kumwagiliwa. Mimi najua unachukulia kama utani, ila mwenzio mimi niko serious tu. Hata na mtoto kila siku tunabeba mamidoli mamidoli, mpe basi hata jina basi.
Usiwaze huko mbali baby, nitakupa mtoto wa kwako ambaye utamnyonyesha, atalia, utambembeleza. Usikaekae na midoli tu. Sawa baby?
Ndio fanya haraka sasa.
Utaitwa mama.
Au wewe hupendi mwanangu?
Watoto ungependa kuwaita majina gani? Niwaite majina gani?
Hapo mpaka tuwapigie simu wa kulungwa. Wachelewa chelewa. Ah, tusaidie kumwagilia.
Ah, unanitisha unaniambia.
Hamna, nakwambia.
Haya. Lakini vipi kwa muda huu ambao nilikuwa sipo hapa, hamna kero yoyote umeipata?
Mke wako si unajua sipendagi maneno na mtu. Tunasalimiana tu, kila mtu na mambo yake.
Ah, wapangaji hawajakusumbua?
Hapana.
Ah, ila naamini hawa wote hapa ni watu ambao wana familia zao, ila kuna kijana mmoja yupo hapa, ila ni muuni, anaonekana ni muuni. Hajakusumbua kweli, anaitwa Papi.
Mume wangu kama nilivyokuambia, yaani ni ngumu hata kufahamiana na mtu kwa haraka haraka, sababu nikija naingia ndani, kitoka natoka na mambo yangu.
Ndio nachokupendea mke wangu.
Alafu mume wangu nimesema ni muuni, kwa nini ukakubali aje kuishi hapa na ni muuni?
Sasa mama, hii si biashara. Sasa mimi nitakataa mteja na anatoa hela.
Hamna shida mume wangu, tumwache na uhuni wake tu, hayatuhusu sisi.
Na si unajua tena ni wivu tu, nimesema tu hivyo, lakini si unajua mwanaume wote lazima awe na wivu.
Ni kweli.
Eh, wa wangu zuri nisikuonee wivu tu. Eh, lazima niwe. Yeah.
Niambie na.
Ah, tunapoapoa hapa tuendelee.
Wewe unataka unioe?
Au nikaoge kwanza ndio tuendelee?
Wewe ukaoge tuje tupumzike.
Ah, siwezi kwenda kuoga mwenyewe. Tuende wote basi.
Hey, twende.
Okay.
Hey babe.
Mama.
Shwari, uko poa mama?
Salama, sijui wewe.
Ah, nataka nikuone kabla sijalala. Nipo nje kwako hapa, vipi? Unaweza kutoka mara moja?
Wapi nje?
Ya, nipo mlangoni.
Ah, amna, mimi sijisikii vizuri. Wewe nenda tu kapumzike. Tutaonana kesho.
Are you okay?
Ni homa homa tu, ila usiwaze, nimeshatumia dawa. Ila kesho tutaonana, kesho tutaonana. Nipo sawa mpenzi wangu, usijali. No, papi. Kesho tutaonana. Sijisikii sawa. Afu sasa hivi muda umeenda sana.
Ah, vipi ushakula?
Ndiyo, nimekula.
Ah. Basi sawa, je, nikuache upumzike. Ah, nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Babe, mbona huji?
Nakuja, kuna mtu kwa anampa maelekezo.
Chapu basi nakusubiri.
Taongea baadaye mpenzi, sawa?
Ah, bye.
Wako pia.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mibure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa kuvumilia? Enda ubaya utalipwa ubaya,